Okay, namna hiyo mtazamaji mpendwa pamoja na wewe msikilizaji popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka hujambo. Nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha ushuhuda. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa kwa ajili ya kusikiliza shuhuda mbalimbali za watu wamepitia mapito gani kuelekea katika wokovu na mambo mengi tunajifunza kupitia kipindi hiki cha ushuhuda. Leo ni siku nyingine nzuri ambapo nimepata fursa nzuri kweli kweli, nimepata nafasi ya kuweza kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye ana ushuhuda mkubwa. Kama umewahi kumsikia, basi leo utamsikia kwa urefu zaidi, na kama umewahi kumtazama, leo pia utapata nafasi nyingine ya kuweza kumtazama atueleze kuhusu ushuhuda wake. Ni nani huyo? Tuko naye hapa, atakuja kujitambulisha na tutasikia mengi kutoka kwake. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, amina sana.
Habari za uzima?
Namshukuru Mungu salama.
Mimi nafurahi sana kuwa nawe kwenye kipindi chetu cha ushuhuda.
Naam, nashukuru sana.
Asante. Kwanza ujitambulishe kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji waweze kukufahamu kwa majina.
Ya, niseme kwamba mtazamaji, jina langu nilikuwa naitwa Sheikh la zamani, lakini nilikuwa naitwa Sheikh Alhaj Rashid Takta Shajara Abdul Hakim Sharif Abubakari pale zamani, lakini kwa sasa si Sheikh tena, si Alhaji tena, kwa sasa naitwa Apostle ama Mtume Daktari Peter Rashid Sharif Abubakari.
Okay.
Naam, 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 naam.
Tumesikia jina lake hilo hapo, na kama umewahi kumsikia basi leo tuko naye hapa kwenye kipindi chetu cha ushuhuda. Bila shaka tutasikia mengi. Kwa hiyo ni shehe ambaye ameokoka anamtumikia Mungu bila shaka kwa sasa.
Ya, sasa namtumikia Mungu kabisa na sijalazimishwa, ila nilifuatwa na Yesu ili kwamba niweze kuhubiri injili yake Yesu.
Ndio.
Kwa sasa nahubiri habari njema za Yesu.
Amina. Amina.
Yes.
Sawa. Haya, tuko naye hapa kwenye kipindi cha ushuhuda leo. Kwa hiyo tutaweza kusikia ushuhuda wake na mpaka pale mwisho, naamini utakuwa umejifunza mengi mengi sana. Mimi ambaye nakukaribisha hapa, jina langu ni Jacktan Msafiri, na kama kawaida nitakaa nyuma ya kamera hapo nimpatie nafasi mtumishi wa Mungu hapa tueleze kuhusu ushuhuda wake. Wakati huo pia nikiwa na swali ninamuuliza kwa niaba yako wewe msikilizaji pamoja na mtazamaji. Kwa hiyo karibu tuweze kwenda wote hadi tamati.
Ya, Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wangu ambaye unaangalia kipindi cha ushuhuda. Neno ushuhuda ni nini? Tafsiri ya ushuhuda ni kwamba mtu yule anapotoa ushuhuda anamaanisha kwamba hayo anayashuhudia aliyokuyafanya kwa wakati ule, sio mpaka sasa. Kwa sasa naomba nije moja kwa moja, wewe mtazamaji, nijitambulishe kwako tena. Naamini kwamba labda umenisikia mahali pengine, lakini mimi ndio yule yule. Mimi ndio yule yule, hakuna badiliko lolote. Niseme kwamba jina langu la zamani lilikuwa najulikana kama Sheikh Alhaji Rashid Takta Shajara Abdul Hakim Sharifu Abubakari. Kwa najulikana kama Sheikh Alhaji Rashid Takta Shajara Abdul Hakim Sharifu Abubakari. Mtu mmoja akasema kwamba mbona una jina refu sana, mbona jina refu sana? Nikamwambia swali lako la msingi sana. Nikamwambia kwamba neno shekhe lina tafsiri mbili ama lina maana mbili. Neno shekhe, maana ya kwanza, mtu akizeeka anaitwa shekhe. Yule mtu amezeeka anaitwa shekhe. Na tafsiri ya pili, neno shekhe, yule anayejaliwa kusoma akasoma Qur'an tukufu juzu 30 na tafsiri yake, basi yule anaitwa shekhe. Sasa mimi wakati ule naitwa shekhe sikuwa mzee, ni kwamba ni msomi. Na Alhaji nilijaliwa kwenda kuhiji Maka mwaka 1990. 1990. Wakati ule tulikuwa mashekhe 49, mimi wa 50. Na ushafahamu? Mimi wa 50. Kwa sasa tulipokwenda kule kuhiji Maka, niliporudia Tanzania nikaanza kuitwa Shekhe Alhaji. Na Rashidi ni kati ya majina tu. Rashidi ni kati ya majina kwa sababu katika majina Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Arrahmanu, maana yake mwingi wa rehema. Kwa Rashidi ni kama mwingi wa rehema. Na naposema kwamba Rashidi takta shajara, neno takta shajara ni jina ambalo mimi niliamua kulibadilisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nilipokuwa nimekuwa nikaanza kuona nasikia naitwa na mamangu mzazi, chini ya mti, chini ya mti, chini ya mti. Sasa nikamhoji maswali mama, kwa nini unaita chini ya mti? Akaniambia kwamba tarehe 4 mwezi wa 4 1964 ilikuwa Jumamosi asubuhi. Basi wakati anakwenda kuzaa, basi uchungu kamkamata, kwa nikazaliwa chini ya mti. Kunaposikia tahta shajara, niliposoma Qur'ani tukufu, basi jina chini ya mti nikalibadilisha kwa Kiarabu, nikasema kwamba tahta shajara. Neno tahta maana yake ni chini na shajara ni mti. Kunaposikia niko naitwa Sheikh Alhaji Rashidi tahta shajara, baba yangu anaitwa Abdul Hakim. Abdul yako majina mawili, neno Abdul maanake heshimu, maanake abudu, inama. Kunaposema Abdul Hakimu maanake ni mwabudu wa Hakimu. Baba yangu anaitwa Abdul Hakimu, na Hakimu ni kati ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa imani ile pia anaitwa Hakimu, anaitwa Aljabbaru, anaitwa Almuqaddim. Sasa baba yangu mzazi anaitwa Abdul Hakim, na ile nasema Sharifu. Sharifu, mimi nashukuru Mungu kwa sababu niliweza kuzungumza nikiwa mtoto wa siku 8. Mtoto wa siku 8 ndo sababu nikaitwa Sharifu. Na Abubakari, tarudi tu pale, bado naendelea kidogo, lakini natambulisha jina langu mimi kwanza, lakini nitakurudia tu, usipate shida, usiwe na haraka, mimi nipo kwa ajili yako wewe, na ni kwamba ushuhuda huu utakujenga na utakuimarisha. Jina Abubakari, neno Abubakari ni jina la babu alomzaa baba, anaitwa Abubakari. Ni majina mawili, neno Abu manake baba, lakini kali ni bikira. Naposema Abubakari manake baba wa bikira. Kwa sasa mimi nilikuwa natoa jina hilo zamani, Sheikh Alhaj Rashidi Takta Shajara Abdulhakim Sharifu Abubakari, lakini kwa leo napozungumza na wewe kwa sasa si shekhe tena, si alhaji tena, mimi sasa naitwa mtume ama apostle kwa Kiingereza, doctor. Naposema doctor sio daktari wa medicine, hapana, wa madawa. Mimi ni daktari wa missions, nimetunukiwa PhD ya umishonari. Kuna naposema naitwa Apostle Dr. Peter Rashidi Sharif Abubakar. Hayo ndio majina yangu kwa sasa. Lakini naomba nikupatie tu historia yangu kidogo kwa ufupi, ujue tafsiri ya ushuhuda wangu mimi. Ni kwamba mimi nimezaliwa katika nasaba ya kichawi. Mimi nimezaliwa katika nasaba ya kichawi. Naposema kichawi, unajua Mtanzania yeyote na asiyekuwa Mtanzania hajui, hakuna asiyejua maana ya mchawi. Neno mchawi hakuna asiyejua. Kuna neno mchawi na pia kuna mshirikina. Mchawi ni yule kasoma uchawi, kafundishwa, kasomeshwa na anaufanya uchawi. Neno mchawi ni neno la Kiswahili, lakini neno la Kiarabu anasema asihru. Asihru maana mchawi. Na pia kuna mtu anaitwa mshirikina. Mshirikina yeye kazi yake anakwenda kwa waganga, leo yuko kwa fulani, kesho kwa fulani, kesho kwa fulani. Basi yule anaitwa mshirikina, maana anashirikishwa uchawi. Sasa mimi napozaliwa, naposema kwamba nimezaliwa katika nasaba ya kichawi, maana nini? Babu yangu alomzaa mama yangu mimi anaitwa sasa ndio mwenye jina, anaitwa Rashidi. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Sijajua chuo hiki kilitoka nchi gani. Kwa Tanzania baadhi ya makabila kwamba mtoto anapokuwa anazaliwa wa kwanza anakuwa katika upande wa baba katika hali ya kupewa majina. Sasa mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa, maanake kwamba niko upande wa mama. Kwa mimi mama yangu ni marehemu sasa, alikuwa anaitwa Zainabu binti Rashidi. Kwa mimi nilibeba jina la baba yake yeye na mama ambaye baba yangu mimi. Sasa mimi naposema kwamba nilikuwa mchawi, naomba unielewe kwa makini sana kwamba naposema nilikuwa mchawi tena Muislamu, haileti maana kwamba kila Muislamu ni mchawi. Hapana, wapo Waislamu wachawi kabisa, hakuna anayepinga, na wapo Waislamu wasiokuwa wachawi kabisa, na hili jambo hakuna anayepinga. Na pia wapo Wakristo wachawi Kama Biblia imemtaja mtu mmoja anaitwa Simoni, Simoni mchawi, jina la Kristo huyu. Kwa wapo Wakristo pia wachawi na wapo wasiokuwa wachawi, na pia wapo wapagani ambao ni wachawi kabisa, wengine sio wachawi. Kwa sasa naposema ni kwa Muislamu mchawi, sileti maana kwamba kila Muislamu ni mchawi. Nafikiri nitakupaweka vizuri hapa ili kwamba mtu aseme mbona anasema Muislamu mchawi. Naweka utaratibu uweze kuelewa. Kwa mimi nimezaliwa kwenye nasaba kichawi. Mimi mtoto wa pili kuzaliwa. Babu yangu mimi ambaye naye pia ni marehemu alikuwa anaitwa Mzee Rashidi. Mzee Rashidi. Sasa miaka ile ya nyuma, wakati mama yangu mzazi, oh haleluya, mama yangu mzazi, maelezo yake anasemaje? Alipokuwa mjamzito, mimi nikiwa tumboni mwa mama, basi Mzee Rashidi babu yangu mimi, baba yake na mama, alisoma dua zake. Aliposoma dua zake akaona katika tumbo la mwanaye, maanake tumbo la mamangu mzazi, kwamba kuna mtoto wa kiume, na akamwambia mwanaye ambaye mamangu mimi mzazi, akamwambia kwamba naona mtoto aliye ndani ya tumbo lako, huyo ndiye nitampatia mikoba, nitampatia mikoba yangu ya kichawi. Mama anaambiwa hivyo na baba yake mzazi, ambaye mimi babu yangu mzazi, babu yangu. Sasa akaambiwa kwamba wewe huyo alo tumboni mwako nitampatia mikoba. Basi maelezo ya mama, babu ambaye ni babake yeye akachukua dawa fulani akampatia akanywa. Na siku zote mtoto anapokuwa tumboni mwa mama huwa anakula chakula kupitia kitovu cha mama yake ama kiungamwana. Kwa tayari mimi wakanimilikisha uchawi ama wakaniposesi nikiwa bado tumboni mwa mama. Sasa baada ya kuwa nimezaliwa sasa tarehe 4 mwezi wa 4 1964, ilikuwa Jumamosi saa 4 asubuhi. Sasa ile siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tano, ya sita, ya saba, ile ya nane nikazungumza. Wakashangaa mtoto wa siku 8 anazungumza. Ghafla tu nilisoma Sura Alhamdu, bado sijaisoma katika madrasa, lakini nasoma nikaisoma tu kwa kutamka, nasema bismillahi rahmanir rahim, kwamba naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba kila sifa njema zinamhusu Mwenyezi Mungu, arrahman rahim, kwamba Mola wa viumbe vyote, maliki ya midini, mmiliki ya malipo ya siku ya Kiyama, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Yani mtoto wa siku 8, ndio maana anaitwa Sharifu. Na cha ajabu sasa, nilizungumza nikiwa na siku 8, lakini pia nilitembea nikiwa na miezi 4. Utasema alitembeaje miezi 4? Anatembea, anakimbia mbio kabisa, mbio mbio. Kwa nini? Nimezaliwa kimiujiza, kimiujiza, miujiza. Sasa mimi niseme hivi, baada ya kuwa nimezungumza nikiwa siku 8, basi mama alipata pesa nyingi sana. Wanakuja watu wanasema kwamba mama, tumesikia umezaa mtoto anazungumza, nataka tuone mtoto yule. Basi anasema kwamba sisi sawa. Basi wanatoa sala kidogo, basi na anasema Rashidi Sharifu Abubakar zungumza. Sasa naongea mtoto wa siku 8. Kuna mshangaa Mungu sana, kwa sababu nilianzishwa nikiwa tumboni wakanimilikisha. Nataka kusema
Wapi unaweza kutukumbusha ni wapi ambapo ulizaliwa?
ni kushukuru mtangazaji usionekana kwa wanaotazama, wanasikia sauti yako kwamba ni wapi nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 1964 Jumamosi saa 4 Tabora, Sikonge madukani.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mnyamwezi wa Tabora, mkoa wangu ndio Tabora. Miaka ile nazaliwa Sikonge ilikuwa kijiji tu, madukani wamekaa Waarabu pale. Kwa nilizaliwa pale. Nimezungumza kwamba nimezaliwa katika nasaba ya kichawi na nimesema kwamba nazungumza kusema kwamba mimi nimezaliwa na kwa sababu hiyo kwamba nimelelewa katika maisha ya kichawi. Nataka kusema jambo moja hapa. Kuna matukio kama matatu. Matukio matatu nataka kuyazungumza nikiwa bado nyumbani Tabora Sikonge. Siku moja mamangu mzazi akasema, akauliza swali, mwanangu Rashidi, Uliwahi kumwona Mungu kwa macho ya nyama? Nikamwambia kwamba nachojua mimi kwamba Mwenyezi Mungu kaumba milima, kaumba bahari, kaumba kila kitu. Akasema hujajibu swali langu. Je, uliwahi kumwona Mungu kwa macho ya nyama? Nikamwambia hapana, sijawahi kumwona Mungu kwa macho ya nyama. Mama akaniambia, mwanangu Rashidi, mimi ndiye Mungu. Nikasema astaghfirullah wallahi. Mama, leo uongo wa leo ni mkubwa sana mama. Naomba mama upunguze uongo huo. Yaani wewe ni Mungu? Akaniambia mama, unashangaa nini? Kwa akili zako mwanangu Rashidi, kitu gani unaamini Mungu huleta? Kwa akili yako wewe unaamini ni jambo gani Mungu anafanya? Nikamwambia mama, nachokijua kwamba mimi Mungu anafanya, kwanza huleta mvua. Nikamwambia kwamba kama kweli wewe ni Mungu, basi naomba ulete mvua. Tanzania kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mpaka wa 9 kama sasa hivi tunasema ni kiangazi original, hakuna cha mvua, kiangazi original. Sasa nikamwambia mama, nataka mvua. Mama akasema cha mtoto. Basi akachukua mswala, manake mkeka kwa lugha nyingine, akachukua mswala manake mkeka, alafu akaniambia mwanangu, twende pale nje. Tukaenda kuweka ule mkeka pale nje, tukakaa atayatu. Neno atayatu ni nini? Atayatu ni kukalia miguu. Nikalia miguu pale. Basi mama akaanza kusoma dua. Anasoma dua, mimi namtazama mama. Leo nasema kwamba leo nadanganywa mchana mchana. Akaniambia mwanangu Rashidi, usinitazame mimi, tazama kwenye mbingu zangu mimi. Mimi ndio Mungu, tazama kwenye mbingu zangu mimi. Basi nikasema sawa. Nilipoangalia kule juu sikuona hata dalili ya mvua. Nikaanza kucheka. Leo nadanganywa mchana mchana. Mama anasoma dua zake huku namsikiliza, anasema kwamba naomba kwenye mvua zangu, mbingu zangu, mvua iweze kutokea, ili ajue mwanangu kwamba mimi ni Mungu. Nataka kwamba mbingu zangu zisikie, zilete mvua sasa hivi, sianze kuleta radi. Mimi naangalia tu, nimetii mama alivyosema. Basi baadaye nikaanza kuona mawingu, radi zikanguruma. Nikwambie mtazamaji, Mungu ni wa ajabu sana, na shetani anafanya kazi huko kazini. Na nitakushangaa wewe unayekataa wachawi, nitakushangaa wachawi wapo tena, usikatae, wapo. Ni kama usiku na mchana, mwanamke na mwanaume, na Mungu na shetani hawakosani. Nakwambia mtazamaji, ilinyesha mvua kubwa sana, wanawake na maji wakachota maji ya Mungu Mama. Mvua inanyesha. Cha ajabu, nilipokuwa nimekaa mimi na mama hatulowi. Mimi na mama hatulowi. Kwa ule utundu wangu nikasema, alhamdulillah, nataka nilowe kwa mvua hii ya Mungu Mama. Basi mama anasoma dua zake, anasoma dua zake. Basi nikasimama taratibu, basi nikaifuata mvua ile. Mbona hapa sisi hatulowe na mama? Nikafuata ile mvua, inaniheshimu. Kwa hiyo mimi sikunyeshewa na mvua ya Mungu Mama. Niliporejea ile mvua ikakatika. Akasema, je, mwanangu Rashidi, je, umeamini kwamba mimi ni Mungu? Akasema ndio. Nisujudi mara tatu. Nikaenda mara tatu kwamba hakika wewe ni Mungu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mungu huyu. Kwa nikaanza kutembea kwa kiburi kwamba nimezaliwa na Mungu. Hicho ni kisa cha kwanza. Cha pili, kisa cha pili, siku moja mama akaniambia, mwanangu Rashidi, nikasema naam. Hebu panda kule dalini, kalete kashushe mahindi ili tutengeneze ugali. Mara nyingi Wanyamwezi na Wasukuma, labda na baadhi ya makabila sijajua, mara nyingi wakishalima mahindi huwa wanaweka kule dalini. Wanaweka kule dalini. Sasa sisi Wanyamwezi na makabila mengine wakivuna mahindi huwekwa dalini. Sasa mimi akaniambia mama, panda dalini mwanangu. Nikapanda kule dalini. Nilipopanda kule dalini sikuona kitu chochote. Hakuna cha mahindi, hakuna cha mahindi. Basi nikateremka, nikamwambia mama hakuna mahindi kule. Akaniambia mwanangu, haya sawa, haina shida. Basi tukalala. Asubuhi yake tena ananiambia mama, mwanangu Rashidi, nikasema naam. Basi nenda kachukue mahindi kule, panda dalini. Kaambia mama, Jana nimepanda darini kule sijaona mahindi, leo unaniambia nipande tena? Akaniambia, mwanangu, napokutuma jambo fanya, usifanye masiala, fanya. Basi nikapanda kwa heshima mama, Mungu mama yule, nikapanda. Cha ajabu, mtazamaji wangu unanitazama, nilipopanda nikakuta mahindi yamejaa mengi sana. Nikashangaa, mbona jana nimepanda mahindi hakuna, leo nimepanda mahindi yamejaa. Basi nikawa na maswali najiuliza. Basi nikasukuma mahindi yale, nikatelemsha pale, nikatelemsha. Basi nami nikashuka, kaniambia mama, yanatosha sasa, yanatosha. Nikatelemka. Nilipotelemka nikamuuliza mama, mama, mbona jana nilipanda dalini kule sikuona mahindi, na leo nimepanda nimeona mahindi, kuna nini mama? Mama akacheka sema mwanangu Rashidi, wallahi na maswali mtoto. Akasema njoo hapa mtoto wangu. Akaniita, akachukua chombo fulani, kile chombo akachukua, akafungua kile chombo, akachukua dawa. Alipochukua dawa, alafu akanipaka kwenye macho yangu, akanipaka kwenye macho yangu, akaniambia, mwanangu, sasa hebu angalia juu ya dari. Nilipoangalia juu ya dari nikaona wanawake na wanaume, nikaona mpaka na watoto wana nywele ndefu, wana makucha. Sijawahi kuona watu kama hawa. Nikafuta haraka, kaambia mama, watu gani wale? Akaniambia, mwanangu, misukule. Kwetu sisi tunasema mwitunga. Mtafute Mnyamwezi yoyote ama Msukuma yoyote, wanasema mwitunga. Maana mwitunga ni mtu ambaye amekufa kwa kifo cha kutatanisha ama kifo bandia. Hicho kifo bandia sasa anaitwa mwitunga, ama kwa sasa unasikia misukule, misukule, misukule. Nikashangaa, akasema unashangaa nini? Kwenye kitabu cha Biblia mbona wameandika misukule ipo? Kitabu cha Isaya 42:22, 42:22 imeandikwaje? Lakini watu hawa ni watu walioibiwa, watu wamenaswa, watu wametekwa, wamefichwa mashimoni, wamefichwa mapangoni. Ndio misukule hiyo. Mpaka Mungu wao anasema mama, mpaka Mungu wao anasema kwamba wala hapana anayesema rudisha. Mama anazungumza, mama yangu anazungumza. Basi akasema misukule, akaniambia mwanangu, ukijua jinsi ya kuchukua misukule hutapata shida. Hilo tukio la pili kwa mama. Lile la tatu tutasema baadaye, tutasema tu baadaye, tuko pamoja, wala usipate shida. Sasa baadaye mama akaniambia, mwanangu, ili uishi dunia hii soma elimu ya uchawi. Akaniambia faida zake, akaniambia faida zake. Nikasema naam. Nikasema hii elimu naitaka. Akaniambia mwanangu, kwanza utasafiri bila kulipa nauli, utapanda ungo ama kijiko ama mgomba ama upepo, ukijua hakuna hata kulipa nauli. Nataka kwenda Mwanza unakwenda, Tabora unakwenda, Arusha unakwenda, na kwenda Kenya unakwenda, kwa usafiri bila hata pesa. Akanipa faida zake, nikasema naam. Nikasema hii elimu naitaka. Sasa mimi Dar es Salaam hapa nipo kwa sasa, niko Dar es Salaam Tanzania. Dar es Salaam nililetwa mwaka 1968, wakati ule miaka 4 nililetwa Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam nililetwa kwa mtu mmoja ambaye jina nimemsahau, lakini yeye alikuwa mtabiri wa nyota wa Afrika Mashariki na Kati, ila jina nimemsahau kidogo. Unajua miaka mingi imepita, kwa majina naanza kukusahau, lakini tu cheo chake nakikumbuka, cheo chake nakikumbuka. Hebu niseme kwamba Bwana Yesu asifiwe kwanza, maana nimesema kwa muda mrefu sana ujue, bila hata kumsema Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji anaweza kashangaa, mbona tangu ameanza anasema alikuwa mchawi, alikuwa hiki, mbona hata Bwana Yesu asifiwe asemi? Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa ajabu sana. Nazungumza ushuhuda. Sasa hivi ni mwaka 22 na ubiri habari njema za Yesu. Sijaokoka jana wala juzi. Mimi sasa ni mtumishi wa Mungu. Kwa nimekuja nikaletwa Dar es Salaam, ndio sasa nikajiunga kwenye chuo cha uchawi. Chuo hicho cha uchawi tulianza wanafunzi 40. Wanafunzi 40. Lakini wale ambao tulimaliza Tukahitimu vizuri kabisa, tulikuwa watu 8. 32 walishindwa kuendelea. 32 walishindwa kuendelea. Sasa nataka nikueleze, nimesoma miaka 8. Hiyo miaka 8, kila mwaka nilisoma uchawi wa mwaka mzima. Kila mwaka. Kila mwaka nikasoma, naendelea baadaye. Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wangu, unaendelea na ushuhuda wangu. Niseme kwamba nimesomeshwa miaka 8. Chuo chetu cha uchawi tulijiunga ama tulianza tukiwa watu 40. Lakini wale ambao tulifaulu vizuri tulifaulu 8. Lakini 32 walishindwa. Na katika 8 wale 7 walikufa, nikabaki mwenyewe. Wale 7 waliuawa, nikabaki mmoja ambaye Yesu akawa ameniokoa. Mwaka wa kwanza tulifundishwa jinsi ya kuloga ukoo. Yaani mwaka wa kwanza nilifundishwa jinsi ya kuloga nasaba. Maana yake ukoo. Kwa mfano, kuna uchawi wa kuloga familia, ukoo mzima kwa ajili ya, unasikia tu kwamba kama ni pressure ni pressure, kama kisukari kisukari, kama ni kansa ni kansa. Ndio unasikia kwamba kwetu sisi tuna pressure, kwetu sisi tuna kansa, kwetu sisi tuna hiki. Yaani huo ni uchawi. Na kama ni ukoo mzima kwamba ni kuloga kwamba hakuna atakayejenga nyumba, hakuna atakayetajirika, basi nikafundisha jinsi ya kuloga ukoo ama nasaba. Mwaka mzima nikamaliza mwaka mmoja. Na mwaka wa pili nilifundishwa jinsi ya kuloga familia. Maana familia maana kwamba baba na mama na watoto waliozaliwa. Na waloga, nikafundishwa jinsi ya kuwaloga ili wasipatane, ili wasinie mamoja pamoja. Yaani unakuta kwamba unawaseti, unawaloga, hakuna kusalimiana, hawapatani. Kama ushasikia, unaweza ukashangaa labda una ndugu zako Marekani, una ndugu yako Uingereza, una ndugu labda Kenya, una ndugu sijui wapi, lakini hakusaidii wewe. Yuko tayari kumsaidia mtu baki kabisa ambaye hana msaada kwake. Kwa nini? Nilifundishwa jinsi ya kufitinisha. Na uchawi huu ukisoma Qur'ani tukufu Sura Al-Baqara, Al-Baqara sura ya 202. Qur'ani sura Al-Baqara, neno Al-Baqara ni neno la Kiarabu, maana ni sura ya ng'ombe jike. Sura ya 202 imeandikwa hivi: uchawi uliletwa na malaika wawili, wa kwanza anaitwa Haruta na wa pili anaitwa Maruta. Malaika wawili walishukia Babeli, wakawaambia watu sisi mtihani, na wakumfundisha mtu mchawi bila kukubaliana. Kwa malaika wale wawili Haruta Maruta ndo nilisoma habari zao, nikapewa taarifa kwamba utalogaje uchawi wa ukoo mzima, utatengenezaje uchawi wa familia, baba na mama, watoto wanapozaliwa hawapatani, hawazungumzi pamoja, hata kikao kikianza kama hata kumaliza ghafla hawapatani tena. Na unaweza ukashangaa katika familia hiyo hiyo mama ukamseti akaanza kuloga watoto wake kuzaa, analoga kabisa watoto wake kuzaa, wengine anawatoa kafara watoto wa kuzaa mwenyewe. Ujue shetani ni hatari sana. Yaani unashangaa kwamba mtoto mama yule ama baba yule amebeba kama mama miezi 9 tumboni, amemzaa kwa uchungu, amemlea kwa uchungu, lakini sasa ukiwaloga ile familia unashangaa mama yake mtoto anamwinukia, anamtoa kafara, anamloga mtoto wake, anamtesa mwanawe wa kuzaa kabisa. Ni mambo ambayo ujue kwamba shetani hana huruma. Shetani hana huruma. Kwa mwaka wa pili nilifundishwa jinsi ya kuloga familia. Mwaka wa tatu nikafundishwa kuhusu uchawi unaohusu uchumi. Uchumi Uchumi, kuna mashetani matatu, tatamka tu matatu kwa haraka. Yako majini matatu ambayo kwamba nilifundishwa jinsi ya kuwatumia watu, yanahusu uchumi. Jini la kwanza kwa Kiarabu linaitwa Latifu. Latifu ni jini linasimamia mambo matatu. Latifu ni jini ambalo linasimamia mambo matatu. Moja, linasimamia ufukara. Namba mbili, linasimamia mateso. Mara hiki kinatokea, mara magonjwa haya yanatokea, mara na kuna kesi inatokea. Kwa sasa linasimamia mateso. Namba tatu, ilo jini Latifu yani husababisha fedha kupotea bila kujua zinapoteaje. Yani pesa inapotea bila kujua inapoteaje. Basi hilo jini linaitwa Latifu, ni jini ambalo linasimamia uchumi. Na mwaka wa tatu sasa, jini lingine linaitwa kwa Kiarabu linaitwa Muzaffari. Muzaffari, jini hili lina mambo kama manne hivi au matano. Moja, nilifundisha jinsi ya kumtumia mtu kumfanya kama mwenda wazimu. Yaani anakuwa kama anachanganyikiwa, anachanganyikiwa, anachanganyikiwa. Ndio unaweza kushangaa watu wengine ni msomi huyu, lakini unamtumia hilo jini anakataa kazi, siwezi kuwa mwalimu wa sekondari, mimi nimesoma sana. Na wakati hana kazi, unajua sasa yule lile pepo ama jini limetumwa kwa ajili ya kumfanya kuchanganyikiwa. Na jini hilo kazi ya pili hukamata mapigo ya moyo. Ndio nasikia kwamba kuna pressure kushuka ama pressure ya kupanda. Na nikwambie kwamba unanitazama mtazamaji wangu, sio kila pressure ni damu. Wengine kuna uchawi jini anaitwa Maulani, anasababisha pressure. Jambo la tatu, jini huyu anakufanya kuona bad, yani unanuka. Unasikia mtu ana mkosi ule, unanuka, unanuka. Ushafahamu? Hiyo ni kazi yake ya tatu. Kazi ya nne, jini hili husababisha mtu kuyabadilisha maneno. Kwa mfano labda mamalishe anasema jamani, wali nyama, wali samaki. Wewe unasema wali nyama, lakini yule anasikia jamani, dawa ya mende, dawa ya kunguni, utauza hiyo masiala. Kwa nini? Jini inaitwa kwamba Maulani. Maulani ni jini ambalo kwamba linasababisha wenda wazimu, linasababisha mapigo ya moyo kushuka, linasababisha mkosi, linabadilisha maneno. Na kwa sababu hiyo lile pepo linahusu uchumi. La tatu na la mwisho, yako mengi sana lakini matatu nikupe faida. Matatu tu. Kwa yule mwaka wa tatu nikafundisha jini mwingine anaitwa Muzaffari. Muzaffari ni jini ambaye anakuruhusu kwamba uanze na mtaji kama wa milioni 5 ama milioni 10, lakini mtaji ule ukishaanza basi hautaendelea tena, zitakwisha zote. Kazi yake ya kwanza. Ya pili, jini huyu anaitwa Muzaffari. Ya pili, unaweza ukashangaa unakutana mtu ambaye anasema kwamba nitakusaidia wewe mtazamaji, anakuambia nitakusaidia. Mnapopanga mipango mnakubaliana vizuri sana, lakini sasa baada ya kuachana, yule mtu ambaye ameonyesha nia ya kusaidia, basi yule jini anamfuata. Baada ya kumfuata, basi anakuchukia bila sababu za msingi. Ndio maana kama unakumbuka, mtu alikupatia namba yake ya simu, unampigia simu hapokei tena. Kwa nini? Ni kwa sababu jini Muzaffari. Kwa unajikuta kwamba unatembea na ahadi ambazo hazikamiliki. Huo ni mwaka wa tatu nikafundishwa. Mwaka wa kwanza nimesema uchawi wa nasaba huko. Mwaka wa pili nimesema kwamba nikafundishwa jinsi ya uchawi wa baba na mama, jinsi ya kuloga na kuwafarakanisha. Na mwaka wa tatu nikafundishwa kuhusu uchawi wa kuhusu uchumi, biashara, mafanikio, nikafundishwa jinsi ya kuwaloga. Na uchawi wa mwaka wa nne nikafundishwa jinsi ambavyo, kama ushasikia kwamba unaweza ukashangaa kwamba baba na mama watoto wamezaliwa kama sita, lakini cha ajabu watoto wanne ama watano ni matajiri, lakini mtoto mmoja ana maisha magumu sana. Unasikia kwamba usinione tu hivi hivi, mimi na ndugu zangu matajiri. Usione tu hivi hivi bwana, mimi ndugu yangu ni tajiri, ile petrol station ya kwake, mabasi ni ya kwake, lakini sina msaada wowote. Kwa nini? Wewe umelogwa peke yako. Wewe umelogwa peke yako. Kwa hiyo nikafundishwa mwaka wa 4 jinsi ya familia, baba na mama, watoto wengine wawe matajiri, wengine wawe mafukara wa kutosha.
Huu ni mwaka wa 4. Mwaka wa 5. Oh, haleluya. Mwaka wa 5. Mwaka wa 5 nilifundishwa jinsi ya kuhakikisha mwanamke asiolewe ama asizae, na kama ataolewa asizae. Mwingine mwanamke kazi yake ni yeye anachumbiwa, akishachumbiwa anaachwa. Kazi yake ni kuchumbiwa, anaachwa. Kwa nini anaachwa? Nilifundishwa uchawi kwamba mwanamke anapokuwa amechumbiwa, kachumbiwa vizuri sana. Akishachumbiwa basi nilifundishwa dua fulani ya kumsomea mwanamke yule, alafu sura yake ile ninaweka kinyago, yani kama kibibi fulani. Yule mchumba akija kuangalia ni kama hakuangalia vizuri, anavunja uchumba. Na kama utaolewa, mwaka wa 5 nafundishwa, kama utaolewa basi utazaa. Unakuta kwamba umekwisha kuolewa, kuna majini mawili ama matatu. Naomba nikupe tu kama mawili. Jini wa kwanza anaitwa Jube. Niko natupia wanawake, amekwisha kuolewa, na mtupia jini inaitwa Jube. Jube ni jini la utasa. Hata kama mtoto akusingiziwa huwezi kumpata jini Jube. Na jini wa pili anaitwa Sumili. Sumili ni jini ambaye niko natupia watu kwamba yeye kweli atapokea mimba, lakini mimba ile itakaa miezi 3, miezi 4, lazima iharibike. Kwa nini? Jini yule anaitwa Sumili huwa ananyonga. Ndio maana unasikia wanawake wengine, unasikia wakiwa tu wajawazito, unasikia tumbo linanyonga, linanyonga. Unaposikia tumbo linanyonga, bi maana yule jini Sumili ananyonga yule mtoto. Matokeo mimba inaharibika. Huu ni mwaka wa 5. Mwaka wa 5 nilifundishwa, nimesema tena, kazi kuchumbiwa na kuachwa. Na kama utaolewa usipate watoto, na kama utapata mtoto wasiishi duniani, waweze kufa. Kwa nikafundishwa mwaka wa 5, mwaka wa 6 nakuja sasa. Mwaka wa 6 nikafundishwa kuna uchawi mmoja unaitwa uchawi wa sayansi ya anatomy. Oh my God. Yaani mtu mmoja akasema kwamba lakini mtume Daktari Peter Rashid Abubakari, kumbe kuna vyuo Tanzania. Akasema, Tanzania kuna vyuo bwana. Tanzania kuna vyuo 12 vya uchawi. 12 vya uchawi. Ila sasa kuna majina tu yamefundishwa vizuri kwamba hiki ni chuo cha maarifa, chuo cha maarifa cha uchawi. Mimi nafahamu, mimi naelewa. Sasa kwa sababu hiyo nikafundishwa mwaka wa 6 unaitwa uchawi wa sayansi ya anatomy. Sayansi ya anatomy mwaka wa 6. Sasa utashangaa sayansi ya anatomy maana yake nini? Yaani nilifundishwa jinsi ya kuvijua viungo vya wanadamu, kwamba nijue ana mifupa mingapi, ana vionjo vingapi kwenye ulimi wake, yaani kila mishipa damu. Sasa nikafundishwa kwamba uchawi wa sayansi ya anatomy ni jinsi ambavyo kwamba unaweza kumloga mtu, unasikia anasema kwamba mimi naona vitu vinatembea, mwili wangu nasikia miguu inawaka moto, lakini akipima daktari haoni unachokisema wewe. Unashangaa, unamwambia kuna vitu vinatembea, daktari akipima haoni hivyo vitu vinavyotembea. Tunasema ni uchawi wa anatomy. Huo ni mwaka wa 6 nikifundishwa, mwaka wa 6 uchawi wa sayansi ya anatomy. Na pia nikafundishwa kwamba kama mtu unataka kumwangamiza, basi unaweza ukaloga maonjo. Unajua maonjo, ulimi ni umoja, lakini unaweza ukashangaa ukasema hii ni chumvi, hii ni sukari, hii pilipili. Sasa unalogwa kutokusikia hamu yote ya kula. Tunasema kwamba uchawi wa sayansi ya anatomy, mwaka wa 6. Na mwaka wa 7 nilifundishwa jinsi ya kuchukua nyota. Hapo kidogo pagumu, kidogo panaleta shida. Nikupe siri moja leo. Ukitaka kumjua wakala wa shetani anayekuuliza tarehe tu na mwezi, halafu anakuambia nyota yako Scorpioni, nyota yako leo, yule ni mchawi, wakala wa shetani. Kwa nilifundishwa hizo mimi na nikaachishwa, kwa sababu kuna zingine ili upate maisha ya mtu lazima ujue tarehe yake, mwezi wake na mwaka. Hiyo haina shida. Lakini kwa tarehe tu na mwezi nilifundisha jinsi ya kuchukua nyota.
Nyota ya uongozi, nyota ya kupendwa, nyota ya utajiri. Nikafundisha jinsi ya kuzichukua nyota za watu. Unaweza ukashangaa wewe una nyota ya uongozi, wewe una nyota ya utajiri, kuna ichukua ile nyota kwa njia ya uchawi na kupachika nyota ya kuuza madafu ama nyota ya ufukara na mateso, naibadilisha. Kwa sasa nikafundisha mwaka ule wa 7 jinsi ya kuchukua nyota za watu. Wakati kama mwaka huu sasa hivi mwaka huu mwaka 2020, mwaka wa uchaguzi Tanzania, kuna kampeni zinafanyika. Hasa miaka ile ningekutwa bado sijaokoka, unapata wateja wengi ofisini kwangu. Anasema Sheikh Sharifu Abubakar Rashidi, tafadhali bwana, hebu angalia nyota yangu, nataka kugombea kuwa diwani, nataka kugombea kuwa mbunge. Naangalia nyota yake, sasa mbona nyota yako ya kuuza madafu? Mbona nyota yako ya kuuza miwa? Asema sasa fanya maarifa. Kwa mimi natoka usiku na ungo, halafu natembea Dar es Salaam ama Tabora ama mahali popote, naona una nyota umelala. Nyota huonekana kama vile taa usiku unaposhuka zile taa, basi nyota za watu zinaonekana hivyo. Kuna shangaa nachukua ile nyota ya uongozi na kupachika ya kuuza miwa, halafu yule mheshimiwa anataka ubunge ama diwani, nampatia nyota ya uongozi. Unashangaa anapofanya kampeni unaanza kusema kwamba haki yetu, haki yetu. Kumbe nyota yako unaishangilia nyota yako. Kwa nikafundishwa mwaka wa 7 jinsi ya kuchukua nyota. Mwaka wa 8. Mwaka wa 8 ndipo nikafundishwa jinsi ya kuwachukua watu na kuwafanya misukule ama mwitunga kwa lugha ya kwetu Tabora sisi, misukule au mwitunga. Nikafundishwa mwaka ule wa 8 kuna aina 5 za kuwachukua watu na kuwafanya misukule.